Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yenu Muhammad Abubakar Abu Mujahid. Leo ni siku ya Jumanne tarehe 22 Machi mwaka 2022, muafak tarehe 19 Shaaban mwaka 1443. Mada ya leo ni lini Ramadhani ya mwaka 2022. Tukianza kabisa tunasema Ramadhani ya mwaka huu na Shawal ya mwaka huu itakuwa na mizozo kama miaka iliyopita. Wacha tuanze kwanza kutoka Rajabu, tulivyoingia Rajabu na tulivyoingia Shaaban na tutakavyoingia Ramadhani na inshallah tutakavyoingia Shawali kwa mujibu wa hesabu za elimu za astronomia. Tarehe 1 Februari ambayo kwako ni muafaki tarehe 29 kwa kalenda ya Umul-Qura na sisi kwetu kwako tarehe 28, hakuna mahali ulimwengu mzima mwezi ulionekana. Kwa hivyo Saudia wakatangaza kuwa wameingia tarehe 2 Februari ndio mwanzo wa mwezi wa Rajabu, wao na biladi zingine kama Turki, Masri. Sisi tukatoka siku ya tarehe 2, siku ya tarehe 1 tukakosa kuona mwezi, na tarehe 2 ikakuwa ni 30, tukakamilisha 30. Kwa hivyo tukaendelea mwezi wa Rajab tarehe 29 ambao kwako ni 2nd March, tarehe 29 waliotangulia Umul-Qura, Masri, Turki na wengine, ilikuwa tarehe 29 yao ni tarehe 2 Machi, Mwezi hujazaliwa na mwezi umezama kabla ya jua, matatizo kama ya kawaida. Tarehe 3 March sisi tukatoka, ambako ni tarehe 29 ya Rajab, lakini kwa kalenda ya Umul-Qura ikakuwa ni tarehe 30. Wakakamilisha Rajab kwa siku 30. Si tarehe 29 tukatoka tukaona binoculars kwa shida, kwa kutumia tukaona mwezi kwa kutumia binoculars. Tarehe 29 yetu ambayo tarehe 30 yao. Tarehe 30 tukasema kuwa ni lazima mwezi uwe mkubwa na uwe juu na kila mtu auone. Ni dalili wazi kuwa walikuwa mbele. Na tarehe 29 yao mwezi hujazaliwa na mwezi ulizama kabla ya jua. Kwa hivyo matatizo haya yataendelea. Sasa tuko pamoja, wao wamekamilisha 30, sisi tumeona kwa binoculars mwezi kwa shida. Kwa hivyo tuko pamoja sasa, lakini ikifika tarehe 1 siku ya Ijumaa April, ambayo sote tutakuwa tarehe 29, kulingana na kalenda ya Umul-Qura, mwezi utakuwa ushazaliwa na mwezi utazama dakika 15 baada ya jua kuzama. Kwa hivyo Masri, Turki, Tunisia na Saudia bila shaka watatoka waangalie mwezi, watasema kuwa wameona mwezi kama walivyotangaza mwezi wa Rajab. Kwa hivyo tayari tutaingia Ramadhani kimakosa, kwa sababu hiyo tarehe ambayo ni Ijumaa tarehe 1 April, mwezi itakuwa Maka itakuwa Maka ndio itakuwa mwezi ina umri wa masaa 8 na dakika 50. Tukasema world record kwa binoculars ilikuwa ni umri wa masaa 12 na dakika 27. Hawa sasa itakuwa ni masaa 8 na dakika 50. Kisha altitude itakuwa ni nyuzi 2. Jua iko, mwezi uko karibu na jua kabisa, katika mng'aro mkubwa wa jua, ufuka ambayo ni itakuwa ni thick atmosphere ambayo itazuia kuonekana mwezi, na mbali na hivyo mwezi utakuwa katika marhala phase ya mahak conjunction, kwa sababu mwezi ni invisible, iko karibu kabisa na jua, na elongation itakuwa ni nyuzi 5 peke yake, 5 degrees elongation. Kwa mwezi umesonga kando na jua, haiwezi hata kuakisi mwangaza wa jua. 5 degrees ni ndogo. Tukasema limit ndogo kabisa ni lazima iwe zaidi ya nyuzi 7. Dungeon limit ni zaidi ya nyuzi 7, nyuzi 8 kwenda juu. Na muda utakaobakia mwezi ni dakika 15, ni muda mfupi sana, hata mng'aro wa jua utakuwa haujaweza kupungua. Kwa hivyo wataanza Ramadhani tarehe 2 Aprili. Mimi nazungumza mambo haya wiki siku 10 kabla ya Ramadhani, lakini ni mambo ambayo tumeyaona na tunajua na tunaweza kuyatabiri bila ya kuwa na hofu yoyote. Wataingia Ramadhani kabla wakati wake, kwa sababu Saudia wanafuata mwezi wa pale pale, Masri wanafuata mwezi wa kwao, hawafuati international site. Turki wanasema ikiwa kokote inaweza kuonekana ulimwenguni, lakini siku hiyo pia mwezi kuonekana itaonekana Hawaii ama Polynesian Islands. Yani ni baada ya masaa 12 kutoka kwetu, maeneo ambayo ni Aksa Maghrib kule, extreme western part of the world, ndio mwezi utaweza kuonekana katika islands hizo katika karibu na siku imaliziki. Kwa hivyo siku hiyo Amerika kama itaonekana, itaonekana kwa binoculars peke yake, hakuna atakayeweza kuona kwa macho. Kwa hivyo mzozo tayari umeanza. Sisi tukiendelea, sisi kuonekana itakuwa vigumu kwetu hapa. Kwa hivyo tutakamilisha siku 30. Kwa hivyo Ramadhani kwa mujibu wa kuangalia mwezi, kwa uwezekano mkubwa kabisa ni kuwa ni tarehe 3 April biidhnillah, siku ya Ijumaa pili. Friday ni tarehe 1, Saturday itakuwa tarehe 2, Sunday itakuwa tarehe 3. Biidhnillah tarehe 3 Jumapili April ndo Ramadhani itaanza kwa mujibu wa kufuata mwandamo wa mwezi, kwa sababu tabidi tukamilishe 30. Tarehe 29 haitoweza kuonekana kokote ulimwenguni kama tulivyosema, isipokuwa kwa binoculars Amerika, ambapo sisi na wao hatatushirikiani usiku. Kwa hivyo tukiendelea watakuwa wao wako mbele siku moja. Sasa shida itakuja china nyingine mbele ni kuwa tarehe 30 sio tarehe 29 ya Ramadhani ambao waliotangulia, itakuwa ni siku ya tarehe 30 April, itakuwa ndio muwafiki tarehe 29 ya Umul-Qura, Saudia, Turkia, Tunisia na wale ambao watakaowafuata katika biladi za Kiislamu ambao ni wingi tu kama kawaida inavyojulikana. Tarehe 29 yao itakuwa mwezi haujazaliwa. Tukiangalia Maka, mwezi utazaliwa saa 5 na dakika 24, saa 5 na dakika 28 usiku. Yaani siku hiyo magharibi mwezi utakuwa hujazaliwa, na mwezi magharibi itazama dakika 15 kabla ya jua kuzama. Kwa hivyo ni mustahil, muhali tarehe 29 yao kama kawaida inatutia katika matatizo. Watatoka watu hapa kwetu waseme kuwa wameona mwezi wakati mwezi hujazaliwa na mwezi umezama kabla ya jua kuzama. Kando na hivyo, hiyo tarehe 30 itakuwa ni fursa dhahabia ya kuonesha hawa watu ambao wanaotangulia na kufuata biladi bila ya kuhakikisha masala haya. Siku hiyo kutakuwa na solar eclipse ambayo itakuwa inashuhudiwa maeneo ya South America. South America watashuhudia saa 6 za usiku kwetu, wao kule kwao wanashuhudia solar eclipse, partial solar eclipse. Jua limeshikwa. Kwetu sisi ni masaa 6 za usiku, lakini kwao jua inapita mbele ya mwezi, unapita mbele ya jua. Kutakuwa na partial solar eclipse. Hilo ni dalili wazi kabisa kuwa tukasema kuwa ikitokea solar eclipse ndiyo marhala ambayo tunaweza kushuhudia mwezi kuzaliwa kiastronomia. Conjunction, mwezi inapita baina ya ardhi, jua, ndio inapatikana solar eclipse. Siku hiyo tarehe 29 yao watu wanatoka kuangalia mwezi magharibi, na ile hali baada ya masaa 6 ndio solar eclipse itatokea South America. Subhanallah, hii ni dalili ya wazi, dalili kat'i kuwa hawa ndugu zetu siku zote tukiwaambia wanaona kama masala haya ni kama ya kuwasuta watu fulani, lakini si hivyo ndugu zangu. Na challenge ya mwaka jana tulivyotoa tena tutatoa safari tarehe 30 yao, tarehe 30 ya hao ambao watakaotangulia itakuwa ni siku ya April, sio siku ya May 1st. May 1st itakuwa tarehe 30 ya Umul-Qura. Tarehe 1 mwezi wa 5 itakuwa tarehe 30. Na mwezi itakuwa mwezi, siku hiyo itakuwa ni mwezi mgumu. Sisi kwetu hapa na Saudia kuonekana mwezi siku hiyo ni kwa telescope peke yake. Kwa macho itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu itakuwa umri wake ni masaa 19, altitude ni 7, iko chini kidogo, elongation ni 9, imezidi 8 lakini ni kwa nyuzi moja, na itabakia juu kwa muda wa masaa kwa dakika 38. Kwa hivyo itakuwa kodi ya kuonekana mwezi ni D, haiwezi kuona kwa ila isipokuwa kwa kutumia vyombo kama telescope ama binoculars kubwa zile. Lakini ndugu zetu wa Morocco watakuwa na uwezekano mkubwa wa kuona, kwa sababu magharibi kwao ni baada ya masaa 4, na kila muda ukipita mwezi inazidi kusonga mbali na jua. Kwa hivyo itaweza kuwa imesonga kiasi fulani na itabakia juu kwa muda wa dakika 50, na itakuwa imesonga nyuzi zaidi kiasi fulani, ambayo kwa wao hali anga ikiwa safi wataona kwa macho. Lakini sisi kwetu East Africa na Middle East hatuwezi kuona kwa macho isipokuwa kwa nini? Isipokuwa kutumia telescope. Kwa hivyo natoa tena challenge mapema, watu waambizane kuwa tarehe 1 mwezi wa Mei ambao ni tarehe 30, wanaofuata ulimwengu, wanaofuata Umul-Qura, wanaofuata Turkia na Masri, Challenge ya kupiga picha kwa kamera, wapige picha hilal, wakipiga picha 10,000 tena safari tutatoa biidhnillah, kuonesha wazi kuwa tarehe 30 yenu ni ya urongo. Tarehe 30 ni kuwa mwezi lazima iwe ni mkubwa. Hii lazima jambo mufahamu Waislamu. Tarehe 30 mkikamilisha ni mwezi lazima iwe kubwa, ionekane kisahali na kila mtu aone, na ikae juu kwa muda wa kutosha. Ni aibu ndugu zangu, maneno haya tunakariri kama broken record, tunayakariri tukiyakariri. Kwa hivyo kwa ufupi ndugu zangu, mizozo itapatikana kama miaka iliyotangulia. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.